Increase in population, there's been a huge demand for food in Kenya. Given that 80% of the land is arid and semi-arid, irrigated agriculture offers a new lease to life for communities living in ASAL regions such as Bura in Tana River County. Our reporter, Dr. Paul Kang'ethe, visited Bura Irrigation Scheme and met a thriving watermelon farmer. Here's his story.
Bura Irrigation Scheme, which is located in Tana North Sub-County, Tana River County, has an irrigation potential of 25,000 acres, out of which 12,000 acres have been developed for irrigation and 10,000 acres currently under crop. The scheme benefits 2,245 farmers who are settled in 11 villages. The land allocation per farmer is 3 acres for cash crops and an eighth of an acre for domestic vegetables. The scheme draws its water from the great river Tana. Rice, maize, green grams, bulb onions, groundnuts, tomatoes, watermelons, vegetables and cotton are some of the crops grown in this scheme. Jackson Oruru is a watermelon farmer in the area.
Huku tunajihusisha na ukulima wa mimea mbalimbali ikiwemo ukulima wa melon. Unaweza kuona melon ambazo zimelimwa tayari na ziko tayari kuvunwa. Na kutokana na hili tunafanya kilimo ya kunyunyizia shamba maji. Na kilimo hiki tunafanya aina ya type of irrigation ambayo tunaita furrow irrigation. Kuna hiyo mitaro ambayo mnaiona ambayo tunapitisha maji alafu baada ya kufanya upanzi. Na sasa basi katika ukulima huu tumekita tangia mwaka wa 2014 tumekuwa tukijihusisha na ukulima huu wa melon. Manake ni ukulima ambao unachukua muda mfupi, takriban siku 60 kwa matunda haya kukomaa.
We met Jackson harvesting his crop and had this to say about the harvest and expected income.
Tunashukuru kwa sababu kuna kufaulu wa aina yake, kwa sababu kutokana na hili shamba tumewahi kuona melon inaenda hadi kilo 13 hadi kilo 14, kukiwa na changamoto hapa na pale za maji, lakini tumeweza kuzalisha kiasi hicho. Na mnapoona hili shamba lote ni takriban ekari 6, na tunatarajia zaidi ya tani 60. Na kulingana na changamoto za soko hapa na pale, na soko ambayo bei ambayo iko sokoni sasa hivi ni kuanzia shilingi 15 hadi 20, basi kutokana na zile hela ambazo tulikuwa tumetia kwenye huu mradi, basi kuna kile ambacho kama mkulima tunatarajia kupata kama faida kwa sababu ya kutusukuma na mambo ambayo yanayotukumba, zaidi ya yote kuwapeleka watoto shule, kuchangia kwenye uchumi wetu, na zaidi ya yote basi kutokana na kilimo pia ni nafasi nzuri ya kuwasaidia Wakenya wenzetu kujipatia ajira na riziki zao za kila siku.
The scheme abstracts irrigation water from River Tana, about 50 kilometers, courtesy of the National Irrigation Authority, who pump this water using diesel-fueled generators and pumps. Once the irrigation water is pumped from the river, it flows by gravity through all the distribution channels to the farms where farmers use siphons for applying in their fields.
In terms of support for production, we provide water to the farms where farmers are doing watermelon. And also we carry out maintenance of the infrastructure, that is both the canals and the roads leading to and from the farm. We have about 356 to 370 acres under melon. And that one boils down to about 100 to 150 farmers, depending on the number of acreages they can do, the minimum being 1.5. In an acre, a farmer can put in around 70,000, and during a good fetch, they can get as high as 400 to 450,000, depending on the market price for the produce.
Jackson has this call to Kenyans about agriculture.
Kama Wakenya hatutakosa kazi, kazi ipo shambani. Tukikita mizizi kwenye miradi yetu kwenye shamba, tutakuwa na uwezo wa kuchangia kwenye uchumi wetu vizuri, na zaidi ya yote Tutakuwa na uwezo wa kuwasukuma watoto wetu wapate kuendelea na masomo na pia kuimarisha hali ya maisha ya sisi wenyewe.
Agriculture can be practiced in any part of this world. And for a long time, the arid and semi-arid regions, which has been experiencing frequent droughts, have not been able to do agriculture because majority of the areas depend on rain-fed agriculture. But now, there is an oasis of hope from the National Irrigation Authority that has provided water for the farmers who really need it, for them to cultivate crops such as green grams, watermelons, and maize. Reporting for KTN News, I'm Dr. Paul Kang'ethe.
Well, those watermelons are massive, trust me. And being a political season, no connotations in that regard. Thank you very much for watching Business Today. My name is Noki Kimbo.